UDA na ODM, mwenye ameharibu ODM ni Gladys Wanga, si hata Oburu. Oburu ni remote, yeye penye amefinywa ndiye anaenda. Wanga ndiye ameharibu ODM. Oburu hana makosa. Hata sahii akichukuliwa peleke kwa Linda Mwananchi, yeye anasema yeye hana shida. Ruto akimchukua kwa UDA, Oburu hana shida. Hata Gachagua anamchukua na jui, yeye ako tu hapo.
Tap tap the screen guys, share live, tap tap the screen.
Gladys Wanga ndiye anaharibu ODM. Na hiyo inafaa tujue.
Mnitumie ya data leo
Mr. Speaker, penye Gladys Wanga ametoka ni Kano. Kano ni wapi? Mahali mimi natoka.
Kaa data kidogo tu nitaongeza nayo data.
Mahali mimi natoka. Na huku penye mimi natoka, mwenye alifunza Gladys Wanga, MP wake anaitwa James Onyango Koyo.
Huyo ni mtu wa one term, next mwenye anakuja ni mtu wa two term.
Na huyu James Onyango Koyo mwenye alipia Wanga fee, ndio Wanga sasa anapigana naye vita, anasahau huyu ndiye alimfunza. Huyu James Onyango Koyo huyu.
Amen. Thank you for tapping.
Gladys Wanga amechukua ndugu yake ambaye anaitwa Jadolo, ndugu yake Gladys Wanga anaitwa Jadolo.
Continue.
Ndio Wanga sasa anasimamisha MP kwao. So, Mr. Speaker, inaniuma sana. Hao watu wetu waangalie nyuma, wametoka wapi na wanaenda wapi. Huyu Wanga huyu amechukua watoto wao ameandika kwa kaunti ya Homa Bay. Nyinyi watu wa Homa Bay mlaniwa, hamtaki kazi.
Screen Steve. Yesu lawyer hapo but time ndio bado haijafikia.
Wanga amechukua watoto kwao ameandika Homa Bay kwa kaunti. Ana fight mwenye alikuwa anamlipia fee ambaye ni Onyango Koyo, MP wa Muhoroni.
But Yesu lawyer hapo ataongea.
Sasa huyo Onyango Koyo, Gladys Wanga ameleta ndugu yake, anataka tena toe mwenye alikuwa anamlipia fee, huyo Onyango Koyo huyu. Gladys Wanga kwa anaona nyinyi wapi? Inaniuma sana, Mr. Speaker. Na tukue wenye tunarudisha asante saa zingine. Gladys Wanga, wewe mwenyewe unaenda nyumbani. Na wewe ndio umeharibu ODM. Tusiblame Oburu. Oburu hana shida. Mtu yeyote hana shida kwa ODM. Juu Oburu hajui kinafanyika. Yeye ako tu hapo. Yeye amekaa.